Da, bwana ni sikuwahi kutarajia, sikuwahi kuzania, yani wala kutegemea kwamba ipo siku mziki wa Singeli serikalini utakuwa unakaa unaongelewa, yani kwenye mijadala mijadala ya serikali kuongelewa, kutafasiriwa ni kwa namna yote kivyovyote vile. Sikuwahi kutegemea. Kwenye nyimbo za Singeli ambazo zinanikosha, ya kwanza ni ya Meja Kunta. Ile ya Meja Kunta nyimbo inaitwa King'ang'anizi. Kwa majina naitwa Johnson Waziri Mbeyu, aka Tozi Mapenzi. Naishi Tegeta, mtaa Msichoke. Da, bwana ni kwanza ni maamuzi mazuri, chaguo zuri. Yaani inatofautisha mziki na inafanya mziki wetu wa Singeli uzidi kupanda juu na uwakilishe Tanzania. Na mziki wa Singeli yani unatokea Tanzania pekee. Hamna sehemu yoyote, maeneo yoyote, nchi yoyote. Kwa hiyo yani kwanza serikali imeamua jambo zuri. Mziki wa Singeli ndo mziki utakuwa kiwakilishi, unawakilisha nchi. Tofauti mfano kama sauzi, sijui piano, sijui kwaito, sijui nini nini yani. Na sisi mziki wetu wa Singeli unakuwa unawakilisha nchi yetu. Da, bwana ni sikuwahi kutarajia, sikuwahi kuzania, yani wala kutegemea kwamba ipo siku mziki wa Singeli serikalini utakuwa unakaa unaongelewa, yani kwenye mijadala mijadala ya serikali kuongelewa, kutafasiriwa ni kwa namna yote kivyovyote vile. Sikuwahi kutegemea kwa sababu mziki wa Singeli ulikuwa unaonekana mziki wa uswahilini, mziki wa wauni, yani ni mziki ulikuwa unaonekana kwamba hauna maadili, hauna mantiki, hauna kitu chochote. Lakini leo hii serikali imechukulia mziki wa Singeli kama ni kiwakilishi cha nchi. Kwenye nyimbo za Singeli ambazo zinanikosha, ya kwanza ni ya Meja Kunta. Ile ya Meja Kunta nyimbo inaitwa King'ang'anizi. Anazungumzia maisha kwamba ni ya mahusiano, kwamba anamwambia mpenzi wake ama mtu wake, wala sipo disco, nipo kwenye show nasaka disco, penzi lako lipo, acha mapepe, habari zako gandana gandana. Yaani hiyo inamaanisha kwamba anamwambia mtu wake, usizanie kwamba labda mimi nafanya mastarehe tu kwa wala nini, nipo kwenye kutafuta dusko, yani nipo kwenye utafutaji. Uswahilini dusko tunaita salio hela yani. Anamwambia mtu wake nipo kwenye kusaka dusko, acha mapepe. Maana yake yani tulia, usiwe na hofu, usiwaze na kutafutia, tuje tu enjoy mapenzi. Nyimbo ya pili tunaweza tukamchukulia kama Kidene Fighter. Yeye mwenyewe anakuambia God bless. God bless, yani mwenyewe tunamaanisha kwamba Mungu asaidie mziki wetu ufike mbele, mziki ufike mbali. Hiyo nyimbo yenyewe God bless ya Kidene yupo na Meja Kunta, anazungumzia maisha ya Uswahilini, uswazi nini. Kipindi anaanza mziki, wauni wengine walimkataa, watu walimchukulia poa poa, simple simple. Ni kama watu walivyochukulia Singeli kwamba ni mziki wa simple simple, yani mule Kidene ndo kanyosha maelezo kabisa. Kuna watu walichukulia mziki simple simple. Nyimbo nyingine ya tatu namkubali sana Sholo Mwamba, Mwamba Geu. Yeye mwenyewe anakwambia Mungu katuona. Anazungumzia yani mule ndani mule ukisikiza nyimbo ya Mungu katuona ya Sholo Mwamba, anazungumzia mziki wa Singeli ulipoanzia, mziki jinsi ulivyokuwa unachukuliwa mtaani, kuanzia kwenye hivi vigodoro vigodoro tu, sijui mama fulani kuna shughuli, sijui kuna birthday, kuna nini, yani ndo mziki ulianzia hapo, show show hizi ndogo ndogo, mpaka leo hii watu wanaandaa matamasha, watu wanaenda Ujerumani, watu wanaenda Uingereza, kisa mziki huu wa Singeli. Yani mule ndani Sholo Mwamba ukisikiza Mungu katuona, amemaliza kabisa na ameua kila kitu. Ndo leo hii sasa Mungu kweli kauona mziki wa Singeli, Mungu kauona mziki wa Singeli, Singeli imepanda juu. Unajua kuna watu walikuwa wanachukulia mziki poa, mziki wanaochukulia ni mziki wa wauni, mziki wa masela, ni mziki ambao hauna mantiki, hauna nini, lakini ni mziki kwanza mzuri, mziki ambao unaeleweka, mziki ambao unawakilisha Tanzania hii, yani ni mziki ambao ni kiwakilishi cha nchi. Sasa mimi naambia usichukulie mziki poa, ni miziki kama miziki mingine inawakilisha nchi kama inavyowakilishwa miziki mingine na nchi zingine. Ni mziki ambao kwanza unaeleweka, umekaa simple, tofauti na ile miziki labda enzi hizo, miziki hiyo ni tofauti. Mziki wa Singeli haimaanishi kuwa ni mziki wa kiuni. Kuna nyimbo kama mfano ni ya Sholo Mwamba na Professor J. Unaambiwa hapa kazi, vijana tufanye kazi, kazi, kazi. Na kuna nyimbo nyingine ya mwanangu fulani anaitwa Santana, anakwambia mwanangu nenda ukasome, babako anahangaika na kutafutia na chakalika, wewe uende shule ule, nenda ukasome.
Kwa jina naitwa Rashidi Hamis Jumanne, ni mkazi wa Tegeta. Kwa jina la usanii naitwa Midamu MC, ni mwandaaji wa mziki wa Singeli.
Kwa mimi naona uongozi wa serikali ni mzuri kwa kutokana mziki wa Singeli unasikilizika na mziki unaopendwa, japo wengi wanasema wa kiuni, ila kwamba ni mziki tayari uliokuwa upo na unaishi na unajulikana. Kwa kufanya hivyo kwa kama nembo ya Tanzania ulebo, kwa mimi naona ipo sahihi tu. Kwa mimi kama mimi, kwa mimi nilikuwa sijatarajia kwamba mziki kama utakuja kupewa sifa kama hizo kutokana na mziki kama wa Singeli. Watu wengi walisema mziki wa Singeli ni mziki wa kiuni, mziki unaofanyika ni mziki wa kiuni, ila kila wakati tunavyozidi kwenda tunaona mafanikio yako vipi, na watu waliokuwa wanasema vile labda kuupondea mziki huko hivi, tunaona nao wanaupenda na ulike na upo mziki unao unaishi. Mimi kama mimi matarajio yangu kwamba mtu ukishakuwa kama msanii unatarajia baadaye uje kuwa na ndoto, na ndoto ndo kila kitu. Yaani mimi kama mimi ndoto zangu natarajia nije kuwa msanii mkubwa, na sio hapa, tunatarajia nije kuwa msanii mkubwa na kwamba Singeli kama hivi ishapewa nguvu na serikali yetu, kwamba natarajia ni sio hapa tu tena Tanzania, kwamba mpaka Afrika na nchi zingine zote watujue na wanijue, kwamba natarajia kitu kama hicho. Kwa mimi kama mimi na shauri wakiwa kama washabiki, kutokana na kweli changamoto kidogo tulikopo tunazo sisi wasanii wa Singeli, manake tulikuwa tukifanya kidogo muziki wetu tulikuwa tuufanyi vizuri. Wengine wanawimba kidogo wanawimba kiuni, ila kuna wale wengine wanaoimba kwamba vitu vipo, wanaimba maisha asilia na kwamba vitu vinavyokuwa vinawagusa watu. Ndio maana unakuta watu wengine waliokuwa wanaongea vibaya sasa hivi wamejirudi, muziki wanaosikiliza na muziki wanaupenda. Ila kwamba muziki sio wa kiuni, muziki ni wa tamaduni na tamaduni yetu, muziki wetu wa Tanzania asilia na tunaupenda. Jumbe upo kwamba unaelezea vitu vilivyokuwa vipo na vinavyotokea kadhalika na kadhalika, kutokana muziki wa Singeli ni muziki unaoimbwa mtu kitu kinachokuwa kinamtokea. Hasa sisi tunaimba muziki wa Singeli tunakuwa tunatoka huku Uswahilini, kwa hiyo tunakuwa tunaona vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kitu tunachokuwa tunazungumzia ni kitu kipo na kinachoishi na kinachofanyika kila siku. Ndio maana kuta muziki wetu tunaupenda sana. Ndio kuhusu ujumbe, ujumbe upo. Kama ndugu yangu Jay kashamwimbia mama, alkadhalika na vitu vipo vinaishi. Labda kama ile ukiona sijakupigia sina salio, labda sijaweka vocha, ni kwamba ndugu yangu sio nilikopo kimya, nimekupigia sijaweka salio, labda tafadhali niupigie, labda ngakupigia ukajua ah, huyu naye kanipigia na tafadhali nipigie yake ana shida kweli, kila siku ana salio. Kumbe hapana tu, nataka nimsalimie maisha ya kibinadamu, nataka nimjulie hali.